Na mamlaka ya urais nayo akanikabidhi. Tulimwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi wa tukio hili muhimu la siku ya mazingira duniani. Mwisho wa siku Mheshimiwa Rais alinielekeza mimi ndio nije kumwakilisha kwenye shughuli hii. Lakini tulipojenga hoja ya uzito wa shughuli, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Ameenda safari kuwakilisha taifa letu kwenye safari muhimu sana ya kikazi nchini Urusi, na mamlaka ya urais nayo akanikabidhi. Sasa kwa kuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nitajitahidi kuongea kirahisi rahisi.
Kauli ya kwanza aliyoitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa namzungumzia Emmanuel Nchimbi, baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana, ndo hiyo uliotoka kuisikia. Licha ya watu kumtupia maneno kule bungeni, wakiweza kumsema vibaya kwa maneno ya mafumbo kwamba yeye ni Yuda msaliti. Hichi alichokiongea kakimaanisha kwa ukubwa, yani si tu kama wewe ulivyomsikiliza, bali kitendo cha kusema kaachiwa madaraka, yani eleweni kwamba yeye kwa sasa hivi ndiye rais wa hii nchi. Yani ninaposema hivyo namaanisha hivi, chochote kinachoendelea nchini yeye anamwakilisha rais, kwa sababu rais yuko nje ya nchi, hivyo yeye ndiye anasimamia kila kitu. Kwa hiyo yule aliyetumwa kwenda tupia maneno mabovu kule bungeni, basi linaweza likamkuta jambo, kwa sababu yeye si ndo rais kwa sasa hivi. So hii wengi walichukulia serious, na hususan siku hii ya leo ambapo alikuwa akizungumza huko Dodoma, na wengi walitarajia kwamba angeongea maneno mazito, lakini cha ajabu kama mpole kidogo, kazungumza tu kwa kawaida sana, yani sana, hakutaka mambo mengi. Kama mnavyomjua mzee wetu sio mtu wa mambo mengi kuzungumza zungumza. Kwa hiyo yeye hakutaka hizo issue. So wengi walitarajia kwamba angezungumza kwa upana, lakini wenyewe wanasema kwamba nyuki ukimrushia jiwe na likamuumiza, basi jiandae kutoka manundu, kwa sababu atakushambulia kwa kasi sana. Sasa hatujui kwamba kile alichokizungumza yule mbunge wa viti maalum wa kiume wa kwanza kutokea Tanzania, jambo ambalo liliwashtua watu wengi kusikia kwamba Tanzania kuna mbunge wa viti maalum kutoka huko Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambapo alishawahi kufukuzwa huko kwa kuchonganisha watu, tena alimchonganisha rais. Kwa hiyo rais akamtoa kwenye uwaziri akamfukuza, lakini Rais Samia akamuona akamchukua. Sasa slogan iliyokuwa inatengenezwa kwenye mitandao ya kijamii, yule ni Mzanzibari alafu anamzungumzia Mtanganyika, na unajua Nchimbi ni Mngoni. Kwa hiyo unapowazungumzia Wangoni unawazungumzia Watanganyika. Kwa hiyo kukatengenezwa slogan fulani kama bifu kwamba kuna issue inaendelea kati ya Wazanzibari na Watanganyika, lakini ni maneno tu ya watu katika kutengeneza hoja na kuonyesha kwamba kuna vitu vinaendelea. So hicho ndicho alichokizungumza makamu wa rais, na eleweni aliposema kwamba yeye sasa hivi ndio top. Eleweni hicho kitu, yeye ndio top. Eleweni hicho kitu. Bye bye.
Tulimwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi wa tukio hili muhimu la siku ya mazingira duniani. Mwisho wa siku Mheshimiwa Rais alinielekeza mimi ndio nije kumwakilisha kwenye shughuli hii. Lakini tulipojenga hoja ya uzito wa shughuli, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Ameenda safari kuwakilisha taifa letu kwenye safari muhimu sana ya kikazi nchini Urusi, na mamlaka ya urais nayo akanikabidhi. Sasa kwa kuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nitajitahidi kuongea kirahisi rahisi.